Zangu basi mimi kama nilivyokuahidi kuwa kwa update zote za kimichezo za kiburudani, basi mimi naendelea kujuza hapa Shujaa Media. Kikubwa tu usiache kusubscribe usiweze kupitwa na taarifa hizo za kimichezo pamoja za kiburudani. Bana, mimi nikwambie tu kuwa draw ya hatua robo finali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank imekamilika huku vigogo 8 waliofuzu hatua hiyo wakibaini wapinzani wao, ambapo timu zilizofuzu hatua robo finali ni Namungo FC, Geita Gold, Tabora United, Coastal Union, EF, Azam FC, Mashujaa FC na Yanga Sports Club, ambapo mabingwa watetezi Yanga Sports Club wamekutanishwa na Nyuki wa Tabora United, huku wanalambalamba Azam FC wakipewa Namungo FC yenye maskani yake huko Ruangwa mkoani Lindi, huku wagosi wa kaya Coastal Union kibarua chao watakipiga dhidi ya wachimba dhahabu Geita Gold ya huko Geita, wakati FFC kwa sasa inafahamika kama Singida Black Stars wakipewa mfupa uliowashinda Simba Sports Club Mashujaa FC, ambapo katika hatua nusu fainali mshindi kati ya Yanga Sports Club na Tabora United atachuana na mshindi kati ya FFC dhidi ya Mashujaa FC kwenye hatua ya nusu fainali, na mshindi kati ya Azam FC dhidi ya Namungo atachuana na mshindi kati ya Coastal Union dhidi ya Geita Gold kwenye nusu fainali. Bana, hivyo ndivyo ambavyo ratiba iliyopo baada ya hapo robo finali, kwamba timu hizo kubwa mbili kati ya Yanga Sports Club pamoja na Azam FC, kwamba endapo watafuzu basi Yanga Sports Club ataweza kukutana kati ya mmoja wapo, kwa maana ya kwamba kati ya EF au Mashujaa, lakini Azam FC naye akiweza kupita katika hatua robo finali kufuzu nusu finali ataweza kukutana pamoja na Geita Gold au Coastal Union. Basi mimi nikwambie tu kwa asante sana kuweza kunisikiliza na kutega sikio lako. Nikukumbushe tu kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, usiache kusubscribe hapa Shujaa Media kwa sababu kuna nyingi zaidi.